Dr. Idrisa ametoa kauli hiyo katika ofisi ya halmashauri Dunga wakati akikabidhi mizinga ya nyuki na kuzindua kampeni ya mradi wa kutega nyuki katika misitu ya asili unaowahusisha wananchi wa wadi ya Chwaka. Amesema utafiti unaonyesha mkoa wa Kusini Unguja una ongezeko kubwa la nyuki na kuwataka wafugaji wakongwe kutumia mitego ya kisasa ili kupata ubora wa asali inayozalishwa na kuongeza pato lao. Amesema serikali ya mkoa imeweka mazingira mazuri ya kuendeleza uzalishaji wa asali na kusisitiza wananchi kutumia fursa zilizopo kwa kuendeleza kampeni hiyo inayowawezesha jamii kujiajiri na kufaidika kiuchumi.
Imeanza. Watu wanatoka mbali tu wanakuja kutafuta asali mkoa wa Kusini, Kitogani, kwetu Muroa, Chwaka, Mavueni, kote asali inavunwa. Eneo zima kwa ufupi la mkoa wa Kusini ni eneo ambalo kuna nyuki wengi na eneo ambalo asali inavunwa kwa wingi. Kwa hiyo sasa tunataka tuifanye biashara hii iwe ni rasmi kwa mkoa wetu wa Kusini.
Diwani wa wadi ya Chwaka ndugu Mlenge Khatib ameshukuru halmashauri ya wilaya ya Kati na kampuni ya The Hive ya Dar es Salaam kwa ufadhili wa mitego 30, mafunzo ya vifaa mbalimbali vilivyogharimu shilingi milioni 7 na kuviwezesha vikundi vya ushirika, jumuiya na mabaraza ya vijana katika shehia 5 za wadi ya Chwaka kufaidika na mradi huo.
Na lengo kuu ni kuongeza ajira kwa wananchi kwa jumla. Ni wito wa serikali ili kutatua tatizo la ajira.
Baadhi ya vijana waliopokea mizinga hiyo wameelezea kuridhishwa na mradi wa ufugaji nyuki ambao ni endelevu na kuweza kujiajiri.
Na akatusaidia mimi mwenyewe pamoja na vijana wenzangu katika baraza letu hili la vijana, ambao vijana wengi tulikuwa hatuna kazi, lakini nashukuru sasa hivi tushapata huu mradi na tutajiendeleza katika baraza letu.
Nimehamasika sana na naipenda hii kazi ya kufuga nyuki kwa sababu ni rahisi.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.